Hivi ulisema shule mnafungua lini?
Tarehe 27.
Mnafungua tarehe 27. Sasa humu nenda na hii simu kanitolee hela. Alafu upite hapo nanilia. Kwenye hiyo supermarket hapo ununue vitu vya humu ndani. Nunua vitu vyote, mchele, sijui nini. Unajua mamako alijua labda kwa sababu mimi nimeachana na yeye kwamba eti sitafika sehemu. Alijua labda nitataabika na maisha. Nenda supermarket, nunua vitu vyote vya ndani, alafu hela nyingine sasa ndio litakalobaki, toa, enjoy. Mamako yeye alijua mimi ni fala nitashindwa kukutunza eh. Mamako mjinga sana. Password ni hiyo hiyo. Toa hiyo hela, ukishatoa hiyo hela nunua hivyo vitu vya muhimu hapo, mchele, nunua kilo hata 4 5, si zinatutosha?
Zinatosha.
Zinatutosha. Nunua 4 5, nunua nani mayonnaise za kutosha kwa ajili ya chips basi na vitu vingine vidogo. Nyingine nunua pipi, peremende, sijui maplizo, enjoy. Yeye alijua mimi nitashindwa kukutunza wewe. Unajua mamako ni fala eh? Yaani mamako ni moja ya wanawake wabaya sijawahi kuona. Tena usije ukathubutu kumtafuta. Yaani usimtafute. Ana roho mbaya kuliko hata ya roho ya Dodoki. Mimi hata sijui nisemeje. Yaani mimi sijui nisemeje. Unajua ile siku nilimwambia tutumie condom, lakini alikataa kata kata. Yaani kabisa. Mimi nilishamwambia hata mimba yako atoe. Sijui anakuambia sole, lakini kwa kukwambia hivyo. Yaani alilazimisha tumia, hata sikupanga kuzaa na yeye. Yeye akajua labda kwa sababu yeye atakuwa single mother, kwa hiyo itakuwa tu kama hapa hizi hela maana yake ningekutumia wewe, angekula hata asingekupa. Wewe ukija kukaa na mamako, amekuacha ukiwa na miaka mingapi hujui? Amekuacha ukiwa na miaka 2. Akajua labda hutastawi. Na nakwambia usije ukathubutu kumtafuta, haji kukuona maisha yake yote. Anajifanya mjanja na mji huu. Yaani yeye anajua alichokifanya. Yaani yeye anajua alichokifanya. Wewe toa hizo hela. Toa hizo hela. Wewe umepata demu?
Hapana.
Huna demu. Yaani usitafute demu kwa haraka. Subiri mimi nitakutafutia demu wa kwenda na hela nitakuwa nakupatia za kumuhonga. Yaani sitaki upate demu ambaye yaani mcharuko shakalamu kama mamako. Mamako mimi yani mambo aliyofanya mamako mimi. Yaani hata natamani nionane naye nimlambe tena makofi, yani ni mslap a whole slap. Samahani lakini kwa kukwambia hivyo, wewe nenda tu nunua hivyo vitu. Nunua, mimi napumzika ndani huko. Maana hata yani nikianzaga kusikia stories zake hadi nywele zinasisimka hivi. Mamako unajua ni nguruwe. Samahani lakini, yani sio kwa ubaya. Yaani mamako ni punda, tena punda mzee kabisa. Mamako mimi nilimwambia toa hiyo mimba kwa sababu najua huko mbeleni ukija kuzaa mtoto tutaanza kusumbuana. Hasikii, masikio yake yamesimama hivi. I'm done na yeye. Samahani lakini nenda ununue hivyo vitu. Nenda ununue hivyo vitu. Enjoy basi. Ukirudi simu utaiweka charge manake mimi nalala. Lakini mamako yani usije ukathubutu hata kumtafuta. Samahani lakini wewe ni mtoto wangu, inabidi nikuelekeze hali halisi ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Mamako ni fala. Samahani lakini najua sijui kwa nini ananichanganyaga sana. Wewe nenda nunua hizo nani. Enda ununue hizo vitu. Ya, utakuja utaziweka huko na nini. Hey. Mama yako ni piglet kabisa.